Kwa majina naitwa Michael Ohaba. Hapa mahali mko hapa ni Kariakor Cemetery. Hapa mko kwa jua kali. Hapa ndio tunafanya kazi yetu hii ya kushona makushon za gari na bado tunafanya mpaka interior za gari. Kazi sahii niko na miaka 4. Hii biashara niliona magari mingi zinakujanga zikitoka import ikikuja inakujanga ikiwa iko na kila kitu. Lakini hizi gari za huku Kenya zikishakaa sana, sasa unajua hakuna watu wengi wanafanya hii kazi ya kufanya repair ama kushona upya, sio watu wengi wanaifanya kwa jua kali. Ndio niliona nifanye hii kazi. Challenges zenye tuna face huku, unajua huku ni jua kali, na hapa mahali tunafanyia tunakuanga na watu pia wenye wanatusumbua huku, wenye kiwanja mostly wao ndio wanatudisturb. Mara tukijenga, si umeona hata hatuna shade mzuri huku. Sasa site ya kufanyia hii kazi ndio inakuanga stress saa zingine. Kuna watu wengine wanaifanya lakini haina competition sana juu si watu wengi wanaifanya. Sasa ukileta matatu huku tutasikizana tu bei, either tunaweza enda na wewe uende ujinunulie material, lakini mostly watu huleta tu pesa, tunaenda kwa sokoni. Soko yetu ni huko Gikomba, huko ndio tunaweza pata leather yeyote yenye unaweza taka. Ile mzuri tu sana inakuanga 500 kuelekea juu. Kwa hii biashara tuko watu wengi juu huku unajua huku ni jua kali. Sasa tuseme customer wangu akikuja na hiyo kazi siwezi fanya peke yangu juu kuna vijana wengi pia wako huku wenye wanataka kazi. Sasa hiyo kazi lazima tuifanye na wa vijana. Sasa kuna vijana wengi wako idle, job ikikam tunaweza ungana pamoja na tufanye kazi. Bora tu ni wa direct niwaambie hivi na hivi na hivi, tunafanya job. Hii business imenisaidia juu sijai kuwa na stress yoyote kuhusu hii business juu najua hata nikikosa naweza kosa kama wiki moja hivi, lakini najua hiyo wiki ingine siwezi kosa mteja juu inalingana na venye wateja wako. Nikishanunua leather huko, si unajua hata watu wa kushona pia huko wako wengi. Sasa inalingana na venye ule mteja anataka kitu yake ishonewe. Sasa mi nikishaenda pale nipime, naweza letea ule mtu wa kushona, nimuelezee venye anafaa kuishona. Akishaishona kuna mtu pia tena wa kufit, wa kwenda kuvalisha. Juu kuna zingine tunavalisha kama kuna loose cover. Loose cover naye ni rahisi kufanya, hiyo ni kuvalisha tu. Lakini sasa kuna ile fitting kama unaona kama hii sasa. Hii lazima ipigwe na msumari huku nyuma na huko chini pia ivutwe chini ipigwe na msumari ndio at least ikuwe strong. Sasa kuna mwenye pia amejua tu hiyo kazi ya kupiga hiyo msumari, kufanya fitting. Niko na cards zangu ya business zenye nikipata mostly niko na wateja wangu pia wananijua. Lakini sasa hao wateja wangu wananijua through hizo cards zangu. Juu hizo cards ndio mimi husupply. Hivyo ndio huwa najimarket. Na wale wateja wangu pia wa zamani pia wanaweza niitia kazi akiona rafiki yake pengine anataka aundiwe kitu ananiita. Ile advice naweza patiana huko nje, wale wasi wenye wanakaa tu huko idle ati wana relax huko mtaani, inafaa saa zingine wanatembeleanga hizi jua kali sector kama places kama hapa, haezi kosa kitu ya kukula kwa siku. Bora tu akifika hapa anaweza kuta tukiwa na kazi mingi sana, tumpatie tu hata kama ni kazi ya mkono, haezi kosa kitu ya kukula. Unajua tulikuwa tunafanya kwa kampuni. Sasa huko ndio nilisomea hii kazi. Sasa nikaona hao Wahindi wanafinya watu sana, ndio nikaamua sasa nifanye jua kali. Miaka kama 5 kenye ningetaka sana, ningependa kule niko na site mzuri mali naweza kuwa, yani hata mteja akileta kitu hawezi ona ni kama hiyo kitu iko nje. Ningependa mali kuna at least niko na mali naweza weka hata kama ni viti za customer kama hizi sasa tumetoa, hata kukinyesha haziwezi nyeshewa. Nifungue tu place yani iko safe na kila kitu inaweza kuwa safe huko.